Vifaa hivyo vyenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 10 vimekabidhiwa kwa Mkurugenzi Mkuu Wizara ya Afya Dr. Jamal Adam kutoka kwa kampuni ya bima Stranded Insurance Tanzania. Akizungumza kabla ya makabidhiano hayo, Dr. Jamal amesema wodi ya wazazi imechaguliwa kwa lengo la kuwasaidia wazazi na watoto kwa kutoa huduma bora kwao. Pia amewaomba kuzingatia kutoa misaada mingine kwa hospitali za vijijini.
Nashukuru na nadhani wodi iliyochaguliwa ni wodi mwafaka, kwa maana kwamba nilivyotangulia kusema hii ni hospitali kuu. Sisi kwa mwaka hapa tunazalisha karibu kina mama 12,000.
Mkuu wa idara ya masoko kampuni ya bima Stranded Insurance Tanzania Dennis Nombo amesema hospitali ya Mnazi Mmoja ni kioo cha jamii katika kutoa huduma zilizo bora.
Tumetoa msaada huu kwa hospitali ya Mnazi Mmoja kwa sababu tunaamini kwamba sisi ni wadau katika sekta ya afya ya Zanzibar. Specifically tupo Tanzania lakini tupo Zanzibar, na Zanzibar hatujakuwa kama tulivyokuwa bara. Kwa hiyo tunaona ni vizuri kusaidia katika mahitaji yaliyopo katika afya hususan katika kisiwa cha Zanzibar. Na kama unavyojua hospitali ya Mnazi Mmoja ni kioo katika sekta ya afya ya Zanzibar. Kwa hiyo tumeona ni muhimu tuanzie hapa. Kwa hiyo tathmini yetu ilitusababisha au kutusukuma tuweze kutoa misaada ya vitanda katika wodi ya maternity kutokana na hali iliyokuwepo. Lakini zaidi ya vitanda pia tulitoa mashine mbalimbali ambazo zilikuwa zinahitajika katika wodi ile.
Nikiripoti ni Hamisu Ali, ZBC.